Na mtazamaji wa Ayuza TV, tukiwa bado katika tawi la Simba kata hii ya Kitunda, Kitunda Kati, ambako hivi karibuni kulikuwa na uzinduzi mkubwa sana ambao umefanyika katika kata nzima ya Kitunda. Wao ndio wametia foro kwamba ni tawi la kipekee sana, na washabiki mbalimbali wana Simba walijitokeza kwa wingi kuisupport na kutia nguvu katika tawi hili, lakini pia tunapata nafasi ya kuweza kuzungumza na wanachama wa tawi hili kuweza kufahamu tu pengine malengo yao yako vipi na kitu gani ambacho nakitegemea kuelekea Simba Day. Support yao kubwa ni ipi katika timu ya Simba Sports Club? Naam, habari yako?
Salama.
Kwema.
Kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ramadhani Haruna Ramadhani. Ni katibu msaidizi wa tawi la Kitunda Kati.
Wiki iliyopita nadhani imefanya ufunguzi mkubwa sana katika kata ya Kitunda na washabiki mbalimbali wamejitokeza kwa wingi, wanachama walikuwa na furaha kabisa, ukiona wakifurahi kwa kina ni kuonyesha kwamba wanao wako pamoja na timu ya Simba Sports Club. Je, lengo lenu hasa la kufungua tawi hili katika kata ya Kitunda ni upi?
Lengo letu ni lengo mama ni kufuatilia katiba ya Simba kuwa na tawi kwenye kila kata, hiyo ndo lengo mama. Lakini vile vile ni kuisapoti timu yetu ya Simba kwa sababu mnavyokuwa na matawi mnazidi kuijenga Simba na inazidi kuwa kubwa na inazidi kujulikana, inaongeza mashabiki wengi. Lakini mashabiki hawezi kuwa mashabiki tu, lazima tuonane sehemu moja ambayo tutaweza kukutana, kubadilishana mawazo, kupeana taarifa zinazohusiana na Simba Sports Club.
Tuzungumzie katika usajili wa kikosi cha Simba Sports Club, pengine msimu huu kumekuwa ni imara zaidi. Hili wewe unazungumzaje?
Kwa usajili kwa msimu huu kiukweli sina la kuongeza, lakini napenda tu kusema kwamba usajili ni mzuri. Ukiangalia katika wachezaji wote ambao tumesajili ni wachezaji wazuri bora kabisa. Ukienda kuangalia kama tumemrudisha kipenzi chetu wenyewe Luis Jose Miquissone. Hicho ni kitu ambacho wanasimba wengi wanafurahi, cha kwanza. Lakini kingine tumemchukua MVP wa ligi ya Rwanda, Onana. Mchezaji ambaye ni mchezaji mzuri, tumemfuatilia. Kuna watu wengi wanakuwa wafuatilii wachezaji, ila kwa sisi ambao tunafuatilia wachezaji tunajua kwamba ni usajili mzuri. Labda itokee mazingira mengine, kwa sababu katika usajili kuna mchezaji anaweza akasajiliwa kama mzuri huko alikotoka, akaja kuna mazingira labda ya hali ya hewa na nini, lakini kwa uelewa wangu na kumwangalia mchezaji ni mchezaji mzuri Onana, MVP wa Rwanda. Lakini vile vile kuna beki Kisiki, tunasema naye ni MVP. Unajua beki kuwa MVP sio jambo dogo. Mchezaji kama Shemalon Fondo ambaye tumemtoa klabu ya Kameruni kule. Kusema ukweli, Simba kwa msimu huu kwa viongozi wamejitahidi sana kusajili. Lakini vile vile tunaye mchezaji ambaye alikuwa ni tunaweza kusema ni MVP mwenza wa ligi ya Ivory Coast, kwa sababu kuna MVP ambaye yupo kwenye timu ya majirani zetu ambaye ndiye alichukua MVP, ila alikuwa anashindanishwa na huyo. Kwa hiyo kura hazikutosha kwa Kramo, lakini vile vile sisi tunamuita ni MVP kwa sababu alikuwa kwenye kinyang'anyiro. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri bora kabisa. Tumemwona tukiwa tunacheza hapa na alishakuja tukacheza kwenye michuano ile ya Confederation tukiwa na Simba, tumecheza na ASEC Mimosas. Alicheza, alionyesha kiwango bora kabisa, lakini vile vile tumemfuatilia kwenye michuano iliyopita ya msimu uliopita ya shirikisho, kacheza vizuri sana. Kwa hiyo ni wachezaji bora kabisa ambao Simba wamesajili msimu huu.
Okay, turudi hapo hapo kwenye kipenzi cha wanasimba ambaye amerudi, na huyo sio mwingine ni Miquissone. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba amerudi kuweza kuisupport Simba, lakini kuna wanaosema kwamba kiwango chake kimepungua, amekuwa ni mtu ambaye ni mnene sasa hivi tofauti na zamani alikuwa ni mwepesi sana. Je, hili kama mchambuzi au kama mwanachama na unafuatilia mpira vizuri zaidi, hebu tuambie kwa kina, je, kurudi kwa Miquissone katika klabu ya Simba, je, anaweza kuisupport timu na kuweza kupata matokeo kama ilivyokuwa zamani?
Mimi ninavyoamini kwamba kiwango huwa hakipotei. Kama mchezaji una ubora, una ubora tu. Haimaanishi kwamba ulipotoka labda hukupewa nafasi ya kucheza, lakini tukimfuatilia kama kwa mtu ambaye amemfuatilia mchezaji kama Luis Miquissone, ameenda Al Ahly, Lakini kwenda Al Ahly kacheza mechi takribani kama 8-9, ila ameweza kufanikiwa kufunga magoli 5, assist 2. Ni mchezaji ambaye ameonyesha ubora mkubwa. Kuna kipindi nilikuwa nafuatilia Al Ahly, kuna mechi nyingi sana alikuwa na struggle kwa sababu kipindi ambacho yupo kocha Pitso Mosimane, kuna kipindi ilifikia kipindi wakasema kwamba Al Ahly walikuwa na yani mfumo wao ulikuwa umebadilika uchezaji. Wakawa wanamlaumu kocha kwamba timu yao haichezi kama zamani, lakini ni kipindi